Kwa sasa.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameahidi kutafuta suluhu ya kudumu kutokana na visa vya uhalifu unaozidi kushuhudiwa eneo la Bonde la Ufa. Akizungumza eneo la Malaso katika kaunti ya Samburu, Murkomen amesema hatua za kuimarisha amani eneo la ulegevu unaoshuhudiwa umetokana na raia kumiliki silaha kinyume cha sheria, akitaja hali hiyo kama kikwazo kinachozuia upatikanaji wa amani. Murkomen aidha amesema kabla ya kuanzishwa kwa operesheni ya kiusalama eneo hilo, jamii zote zinazozingirwa na utata huo zitastahili kusalimisha silaha walizonazo. Murkomen pia ametoa tahadhari kwa maafisa wa usalama wanaojihusisha na shughuli za kufadhili magenge ya wahuni kwamba watachukuliwa hatua kali za kisheria. Gavana wa kaunti hiyo Lati Lelelit kwa upande wake amesema ipo haja ya kuongeza maafisa wa akiba NRP.
Mpaka hawa watu watapenda kukaa kwa amani na nyinyi, na tutafanya hivyo kwa pande zote. Kama ni Turkana tutatoa, kama ni hii Baringo tutatoa, kama ni Samburu tutatoa. Safari hii nimekuja, mnipatie tu wiki chache iko mbele hapa, mtaanza kuona wale Wajackoyah tena wamerudi hapa, watakuja kuishi na nyinyi na watoki tena, kwa sababu lazima wafanye kazi yangu mpaka ishe. Tumesikizana?
Mimi nataka kuwahakikishia kama Inspector General ya kwamba mahali waziri ametaja pale mahali inaitwa Bukoi, tutaweka GSU. Komanda wa GSU ako hapa, anatafuta GSU anaweka hapo. Haya, hii watu ya kutoka watu ya SOG hata kambi yao nasikia bado iko hapa. Kwa hivyo kama vile waziri amesema, in the next few weeks tutakuwa tumeleta hapa ndio waweze kuwasaidia kuona kwamba security ya hapa imerudi.
Upungufu